Elekezwa kwa naibu rais William Ruto na waliopoteza kwenye mchujo kuhusiana na hatua atakayochukua kusonga mbele. Tayari taarifa zinaarifu kuwa naibu rais William Ruto anatathmini hali na haswa ya wandani wake waliobanduliwa kuona ni vipi atawarai kuendelea kuwa kwenye UDA na kumpigia debe. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Matangazo ya mwisho ya UDA yakitolewa kuhusiana na kura ya mchujo wa chama, mengi yamefanyika yatakayotumika kupiga msasa zoezi hili.
Si kulala siku 3 nikipigania hii kiti.
Hata hivyo, wengi wameendelea kufika kwenye ofisi za UDA na malalamishi kuhusiana na chaguzi hizi, wakidai hazikuwa za huru na haki.
If the party insists that we will go back to a party primaries, all our concerns, all our grievances must be addressed before we go to our party primaries on 19.
You have seen it that there are some ballot papers that went with our opponents.
There is a procedure for filing complaints. They shall be processed by the party and brought to us as need be. And once we have them, then we shall proceed. We cannot act on matters that have not been brought to us.
Jumamosi, chama cha UDA kiliwataka wawaniaji watatu wa Embu kufika mbele ya kamati ya nidhamu kwa madai walisambaratisha shughuli hii. Norman Nyaga tu ndiye aliyefika.
Come before a team of 5 lawyers. I'm sure they must be competent for them to have been appointed by the party. And I look forward to the day when I can come and cross-examine them.
We shall proceed to make our determination and our decision on that complaint based on the material that has been filed by the complainant and the material that is within the custody of the party.
Kando na hayo ya nidhamu, ni kibarua kwa naibu rais William Ruto sasa kuhakikisha kuwa kambi yake haijasambaratika kutokana na wawaniaji vigogo waliotupwa nje. Akiwa tayari ametangaza kuwa kura hizi za mchujo zitatoa mwelekeo vipi chama kitaendeshwa, basi baadhi ya matokeo yatamlazimisha kupiga darubini ya kisiasa na kuona vipi atawarai waliopoteza kuendelea kuwa chamani.
Hapa nitakuwa kwa mstari ya mbele ya kuensure kuwa Wainaina wa Jungle ndiye atakuwa gavana wa Kiambu, either kwa tikiti ya UDA, kwa tikiti ya chama ile yote, ama kwa tikiti ya independent.
Definitely we have a solution. A solution, a solution. And a solution that these gamblers and thieves will regret about.
Baadhi ya waliopoteza wametangaza watakuwa kwenye debe kama wawaniaji wa kibinafsi. Wawaniaji hawa wadai wakuu wa chama walikubali chaguzi zenye utata kuendelezwa na hivyo itakuwa vigumu kuwaamini. Baada ya kupigia debe chama hiki na sasa kutangaza kuwa watakuwa wawaniaji wa kibinafsi, je, watapigia debe azma ya naibu rais? Je, Ruto atatumia mbinu ipi kuwaleta kwa pamoja waliopoteza na wasalie chamani? Sasa macho yote ni kwa waliopoteza na naibu rais kuhusiana na mwelekeo atakaochukua siku za hivi karibuni. Daniel Kariuki, KTN News.